Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tupige mastori mbalimbali kuhusu Area 51, viumbe wa aliens, mapiramidi, eneo la Bermuda Triangle na uhusiano wake na ule mjumuisho wa pamoja kunani ama Kapustin Yar huko Urusi. Hili eneo lajulikana kama Area 51 linapatikana katika jimbo la Nevada huko nchini Marekani. Eneo hili ndiko kulipo kituo kikuu cha ujasusi cha Marekani CIA, na inaaminika kwamba majasusi wa Marekani hukutana na viumbe vya ajabu na kupewa siri na maarifa ya kisayansi jinsi gani ya kuitawala dunia. Kumbuka hizi bado ni ngano, na hapo ndipo kiumbe cha ajabu kilipohifadhiwa baada ya kukamatwa na majasusi wa Marekani miaka ya 90 baada ya kuachwa na wenzake waliotoroka kusikojulikana na chombo cha UFO aliyekuwa mbali na kuishia mikononi mwa majasusi wa Marekani. Si rahisi kwa mtu wa kawaida kufika huko. Mtawala wa Marekani pia hufika huko kwa kiapo na mara moja kwa miaka 10. Lakini hapo pia vile vile kuna mambo yanaendelea kama vile uzinduzi wa silaha mbalimbali, vituo vya anga vya Marekani NASA hapa na kadhalika. Lakini pia Area 51 ni eneo la majaribio ya kiteknolojia ya siri ya NASA, CIA na kampuni ya vifaa maalum ya Lockheed. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo husemekana kwamba yapo hapo. Eneo hilo pia la Area 51 hadi leo wapo the two white tall aliens. Ukweli ni kwamba vitu vingi wanafanya hawa jamaa sio akili za kibinadamu, kama miradi ya Blue Beam na kadhalika, hasa miradi ile ya kuzunguka sehemu mbalimbali kama Selene Project Destroy ambayo inakuja kuiangamiza dunia nzima, yote ipo hapo. Kuna mambo mengi pia. Kwa njia nyingine ni kwamba eneo hilo walilitengeneza ama walilijenga kwa lengo moja. Lengo lenyewe ambalo walililenga hapo ilikuwa ni kwa ajili ya kuspy ama kuwafanyia ujasusi watu wa Soviet huko, kipindi Soviet ikiwa kwenye moto wa balaa, yani moto wa ajabu sana. Soviet ikiwa kwenye moto wa ajabu zaidi, ndipo hapo wakatengeneza Area 51 wakizindua ndege kama vile B-12, F-117 na mambo mengi kama hivyo walizindua hapo Marekani. Sasa hivi ile eneo, yani eneo hilo lipo chini ya CIA na NASA kama ambavyo wengi wamekuwa wakizani, lakini ni kweli kwamba CIA na NASA ndio humiliki hapo na Lockheed kwa ajili ya majaribio ya vifaa mbalimbali. Lakini kuhusu uwepo wa aliens, ni kweli yawezekana kuna viumbe wa aliens kwa sababu ni eneo la siri ambalo linajengwa, na kwa mujibu haya mambo hujengwa hivi: hutafutwa mji wa siri, yani mji ambao utakuwa umejitenga kidogo na watu na mengine mengi. Unahitaji kukomaa kweli kujua habari za aliens kwa sababu kiasi kikubwa zinashindana na imani zetu ama za dini zetu. Kuna wataalamu wa sayansi wa NASA, CIA na kadhalika ambao wameweka dini pembeni ili kufanikisha masuala ya teknolojia. Hawa wanajua namna ya kuwasiliana na viumbe wengine ambao kwa kawaida hawapo, lakini kwa asili wapo. Wakatafuta eneo la ziwa la magadi na jangwa lililo katika bonde kubwa, wakaliita Area 51. Linalindwa kupita maelezo, hata ndege hazipiti anga lake. Sasa kazi ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kuwapata hao aliens, na kuna michoro mingi ya ajabu Area 51, kuanzia geometric, pentagram na kadhalika na mengine mengi hayo. Kumbuka hata Warusi wana Kapustin Yar. Ili kuita hapa utahitaji kuwaita wazee mbalimbali wa imani mbalimbali, imani za jadi. Mtafanya pale mkutano, mtajenga mazingira kuwaita viumbe mbalimbali katika eneo lenu. Ndio maana aliens wakaja pale. Kumbuka aliens popote wanaweza kuwepo kwa kuwaita kufanya baadhi ya mikataba, kama vile mikataba ambayo itakuwa inahusisha kwa ajili ya kuja duniani, kwa ajili ya kuja kukamata baadhi ya watu kwa lengo la kwenda kuwafanyia majaribio jinsi walivyoumbwa na mambo hayo na kadhalika. Hii inahitaji ujasiri, inahitaji kuweka dini pembeni na mambo mengi. Ukizungumzia eneo la Area 51 linaendana kabisa na eneo la Bermuda Triangle. Pale pote pana ustaarabu mwingi ambao umeachwa pale. Kumbuka hata Adolf Hitler kipindi akiwa mbabe wa dunia, na mwenyewe alikuwa akitumia baadhi ya UFO kama baadhi ya vifaa vyake, lakini hakuwahi kusema alivitoa wapi. Lakini inajulikana ni kwamba vilitoka huko Atlantis zamani sana. Hata Warusi vile vile, lakini watu wa kwanza Wajerumani na wenyewe walitoa huko teknolojia ya nyuklia na kadhalika. Siri ya mapiramidi inaelezea kwamba kuna ugeni ambao ushawahi kuitembelea dunia ambao wanatajwa aliens. Ukienda Tanzania huko Amboni kuna viumbe vinatajwa hapo, South Africa kilidondoka, kote kuna uhusiano na Area 51. Kilichobaki ni jinsi ya kuwaita hawa viumbe, kwa sababu Masomo yote haya yameandikwa katika mapiramidi ya Misri huko, Inca Peru huko, mapiramidi yaliyoko chini ya ardhi, na kuna michoro mingine inaonyesha kwamba kuna mapiramidi katika sayari ya Mars. Hatujui nani aliyechora hiyo mchoro. Huyo mtu alikuwa na uwezo wa kwenda huko Mars katika majangwa mbalimbali, kipindi hicho dunia nyota zikiwa karibu na sisi. Kwa hiyo ndio hivyo na mambo kama hayo, lakini katika makala ijayo tutaanza sasa kuangazia eneo la Area 51 ambalo ndilo eneo la asili. Kumbuka nchi yoyote wanaweza kuwa na eneo lao la asili. Hata Tanzania tunaweza tukajenga eneo letu la asili kwa kuhusisha mikataba mbalimbali na viumbe kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Ona mambo hayo. Ndio hivyo basi, usikose katika makala ijayo.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.